Ulioachiliwa fire kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila msongo ulioachiliwa ili kutuzuia tusisafiri rohoni, huo msongo fire rapakatala dadara. Ikiwa kuna maneno yaliyogeuka roho na kuleta uharibifu na kuleta ukiwa na kuleta uzito na kuleta giza, hayo maneno fire rapakatatata yeketabalata ikandarababa ya. E Bwana uli hai, nautaka moto wako uwake kwenye malango haya, huo moto wako uwake, ili kila ajaye nyumbani mwako akutane na wewe, akutane na wewe. Aradadadada, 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 ayayayaya. Ayayaya, ayayaya. E Bwana, tumekuja hapa kukutana na wewe, wala hatujaja kukutana na mchungaji, wala hatujaja kukutana na mtumishi, wala hatujaja kukutana na yeyote, bali tumekuja ili tukutane na wewe, ili tuonane na wewe uso kwa uso. Tumekuja Bwana ili tukutane na wewe. Kila zuio lililoachiliwa, iwe ni uvivu, iwe ni ukiwa, iwe ni uzito, fire rakatatatai ayakatatai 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 ya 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 ya. Lazima kila aliyekuja mahali hapa amwone Bwana. Ayayayaya. Kila mageti ya kuzimu yaliyoinuka ili kuzuia mtu hapa asikutane na Bwana, hilo geti nalipiga fire, nalipiga fire, nalipiga fire. Ayayaya, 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 ayayaya. Ikiwa iko roho inayozuia watu hawa wasikutane na Bwana, hiyo roho naipiga fire, fire. Ayayaya, ayayaya, aya reketatata jalapalata ayada ikele masata yahatamalade andaradabakoria ria baba baba ria baba baba ria baba baba yakatayata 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 yakatabalata. Kila uzito fire, achia elepayata elepayata aisakapala iketebalata yanabalataya ayatatatata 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 ayabababa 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 ekalabasakata kwa jina la Yesu aliye hai. Jesus, Jesus. Horiabosaka, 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 Yakalabasikita, Horabosikita, Riaba, Horaba, Horabasaka, Horaba, Horabasaka, Horiamasangalaba, Rahikabalada, Rahikabalada, Osandalabalades. Jesus. Hallelujah. Simama mahali ulipo, simama, jitie nguvu kwa Bwana. Haleluya. Tunamhitaji Mungu aonekane kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Mungu aonekane kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Tunamhitaji Mungu aonekane, kila mtu awaye yote amuone Bwana. Are you ready? Uko tayari kukutana na Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Nataka tukutane na Mungu leo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukutane na Mungu hapa leo. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo hakikisha unaendana na kila kinachofanyika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hakikisha unaendana na kitu kinachofanyika ili uungane na wingu na mstari tunaloenda nalo. Natamani tunapozama rohoni nisimwache mtu nyuma, tuende wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Asije akabaki mtu. Ukibaki basi itakuwa ngumu kukutana na yale Mungu aliyoyakusudia kwa ajili yako leo. Kwa hiyo hakikisha unaomba. Usikae kimya. Usikae kimya. Wala isitokee hukumu yoyote ndani ya moyo wako inayokufedhehesha na kurudisha nyuma. Kama kuna jambo ambalo linakutia huzuni na simanzi ndani ya moyo wako, hebu kataa. Hilo ni zuio ambalo linakuzuia usiende mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakikisha unakuwa mwepesi ndani yako. Uombe kama hautaomba tena. Haleluya, wana wa Mungu. Usiangalie ni yapi yaliyokusonga, yapi yaliyokujaza. Simama, pingana na hicho kitu ili ukae salama. Usiaccept hali yoyote ile ambayo, usikubali hali yoyote ile ambayo inakufyonza nguvu. Napoendelea kuomba hapa, nilikuwa nasikia baadhi ya mioyo ya watu anapanda, lakini ni kama anakutana na wazo linaingia ndani yake, anaacha. Anaingia anatoka, anaingia anatoka, anaingia anatoka, anashindana kwa maana nyepesi ndani yake. Kwa hiyo anatamani kutoka aombe vizuri, anapojaribu kwenda ananyong'onyezwa, anarudi tena, anajikuta anawaza, anatoka nje ya maombi. Hiyo hali ya namna hiyo inakukosanisha na ile kitu Mungu amekusudia kukupa. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha unapokaa, unapokuja, maombi yanapoanza, akili yako, ufahamu ulazimishe uende kwenye maombi. Usiombe kwa kinywa alafu akili yako inawaza vitu vingine. Hautaenda, hautazama rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tiisha akili, mawazo, vizame vyote kwa pamoja. Unapoomba usikie kuna kitu kinafanyika ndani yako. Na kinatokeaje? Hakikisha unapoomba, nenda akili yako, mawazo yako, moyo wako, vyote vikae kwenye mstari wa maombi. Tiisha, usikubali kutolewa kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kutolewa kwenye mstari. Kama unaweza kuomba ukiwa umekaa chini, unahisi ndio utakuwa comfortable, au umelala, lala. Unahisi kuomba ukiwa unatembea ndio utakuwa comfortable, tembea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tufanye ombi moja hapa. Kila kinachotuzuia tusikutane na Mungu kiachie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ana kanuni ya kuachilia maroho kwenye ulimwengu wa roho na kuwasonga watu, kuwazuia wasiende. Kwa hiyo tunahitaji kuomba hapa. Usikie ndani yako wepesi, usikie shauku, usikie moto unawaka ndani yako, usikie kufanya kitu. Haleluya. Usiwe mzito, usikie kufanya kitu. Yani unapoomba usikie kufanya kitu, usikie kuzalisha jambo. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo nimekuja kwako. Ikiwa iko dhambi, ikiwa uko uovu uliouona ndani ya moyo wangu niliyokutenda wewe na umenikosanisha na uwepo wako, mchana wa leo nimesogea kwako, ninaomba toba, ninaomba rehema, unitakase kwa damu yako, unioshe kwa damu yako, kila majuto yaliyo ndani yangu uniondolee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mashtaka niliyoshtakiwa na adui mbele zako unisamehe na kuyafuta yaondoke kabisa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mashtaka niliyoinuliwa na shetani mbele zako, na hayo mashtaka yamefanyika ukuta, yamefanyika giza mbele yangu, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unioshe kabisa, unitakase kabisa, unisafishe kabisa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uovu wangu umeondolewa, umefutwa kabisa kwa damu ya Yesu. Hakuna hatia wala hati ya mashtaka ninayoshtakiwa Na adui mbele za Bwana, maana Bwana amenitakasa, ameniosha, amenisafisha kwa damu yake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Chapie Bwana makofi na vigelegele. Nimeongoza ombi hili la sala ya toba ili kukufanya kuwa huru kufanya unachotaka kukifanya kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Ulipoongozana na mimi katika sala hii, maana yake Mungu amefanya kitu kwako. Haleluya, wana wa Mungu. Ikitokea saa hii unakuwa ukatokea, tunaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo uko huru. Shetani asikuchengeshe mahali. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Uko tayari kwa maombi? Uko tayari kwa maombi? Sema, Bwana, mchana wa leo nimekuja kwako. Mchana wa leo nimekuja kwako. Kila roho, kila upinzani unaoachiliwa kwenye malango yangu, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho yoyote inayonizinga na kunifuatilia kwa uharibifu, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uzito, kila ukiwa, roho ya mapooza, roho ya mauti, roho ya mapooza inayoachiliwa kwenye anga langu, kwenye mbingu zangu, toka, achia, toka, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo majeshi ya mapepo, haya majeshi ya kuzimu yanayoandamana ili kunisonga, toka, achia, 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 achia. Mchana wa leo ninawasha moto, ninawasha moto kwenye malango yangu. Huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana uwake, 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 uwake. Kila uzito uyeyuke, kila mapooza yaachie, kila ukiwa achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninapiga, ninaponda, ninapiga kila upinzani unaoinuliwa, kila uzito unaoinuliwa, toka, achia, toka, achia, toka, achia, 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 achia. Omba mwenye, omba mwenye, rabababa sikata, rapapapa sekete rapokoria basaka. Omba, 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 omba. Hakikisha unaomba, hakikisha unaomba, hakikisha unaomba, hakikisha unaomba. Omba, omba. Kataa uzito, kataa ukame, kila aina ya roho inayoachiliwa ambayo imekuja kukuzuia wewe usikutane na Bwana. Achilia moto wake, hakikisha malango yako yanawaka moto. Kataa huo uzito, kataa hiyo huzuni, rapakatatata. Huo moto wako Bwana uwake kwenye malango, uwake, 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 uwake kwenye mbingu za mahali hapa, kwenye malango hayo. Hiyo fire, hiyo fire, I fire out every demons, every spirit. I fire by the fire of Holy Ghost. Rakatatata. I confront the power, I confront the principality, I confront by death. Kata yota zavalatu yekata reketatatata. Fire kwa jina la Yesu, fire! Kila mazuio, kila roho, kila ukame, kila uzito, haya majeshi ya giza yanayotufuatafuata, haya mitego iliyotega, hizo kamba za mauti zilizoachiliwa, nasema fire, nasema fire, naachilia fire, Naachilia fire, naachilia fire, ratatata, naachilia fire, naachilia fire, ayayayaya, ayayayaya, huo moto wa Bwana wake
Kwa jina la Yesu. Huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana, huo moto wake, huo moto wake, huo moto wake, huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana, huo moto wake, huo moto wake kwenye malango yako, huo moto, huo moto, huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana, huo moto wake, huo moto wake, huo moto wa maombi, huo moto wake ndani yako, huo moto wa Bwana, huo moto, huo moto, tunawasha huo moto, huo moto uliozimika, tunawasha huo moto, huo moto unawaka, huo moto wake, huo moto wa Bwana wake ndani yako, huo moto wa Bwana, huo moto, huo moto, huo moto unawaka, huo moto unawaka, huo moto wake, huo moto wake, huo moto wake, huo moto wa Bwana, huo moto wake, huo moto, huo moto wake kwenye malango yako, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto wake hapo ulipo, huo moto wa Bwana, huo moto wa Bwana, huo moto wake, huo moto wa Bwana wake, huo moto unawaka, huo moto wa Bwana wake, tunawasha huo moto, huo moto wake, huo moto wa Bwana wake, huo moto, huo moto, huo moto wa Bwana wake, ule moto wa uamsho, ule moto wa maombi ndani yako, huo moto wake, huo moto wake, huo moto wa Bwana wake, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto wake. Hicho kiberiti kinawasha ndani yako, hicho kiberiti cha maombi kinawasha ndani yako, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto wa kufunga, huo moto wake ndani yako, huo moto wake ndani yako, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto wake ndani yako, huo moto wake, huo moto wake, huo moto wake, huo moto wa kupanda milima, huo moto wa kumshinda shetani, huo moto wake ndani yako, huo moto wake kwenye malango yako, huo moto wa Bwana wake, huo moto wa Bwana wake, huo moto, huo moto, huo moto wa nguvu ndani yako, huo moto wa nguvu, huo moto, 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 mapepo yaachie, huo moto wake ndani yako, huo moto wake ndani yako, huo moto wake ndani yako, huo moto wa Yesu, huo moto wa Roho Mtakatifu, huo moto wake, huo moto wake, tunawasha huo moto, huo moto wa Roho Mtakatifu, huo moto wake ndani yako, huo moto wake ndani yako, vyote vilivyokufa viamke kwa jina la Yesu, viamke kwa damu ya Yesu. Huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite kwenye hiyo madhabahu, huo moto wa Bwana wake kwenye hiyo familia, kwenye hiyo biashara, kwenye hilo soko, tunawasha moto wa Bwana, huo moto wa Bwana upite, huo moto wake, huo moto wake, huo moto wake, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, malango yako yawake moto, wake moto, wake moto, wake moto, wake moto, huo moto wa Yesu, huo moto wa Yesu. Oh, vinywa vyako viwe moto, mwili wako uwe moto, macho yako yawe moto, miguu yako iwe moto, mikono yako iwe moto, uwe moto, uwe moto, huo moto wake ndani yako, huo moto wa Bwana wake, huo moto wa Bwana wake, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto, huo moto unawaka, huo moto wa Bwana wake ndani yako, huo moto wake ndani yako, huo moto wa Bwana, huo moto wa Yesu, huo moto wa Yesu, huo moto wa uamsho, huo moto, huo moto, huo moto wa Bwana wake ndani yako. Oh, huo moto wa Bwana, huo moto, huo moto, unakuwa mtu mwingine, huo moto wake ndani yako, huo moto, huo moto, huo moto wake, huo moto wake, huo moto wake, uwe moto, uwe moto, ukitembea kwenye biashara zako, uwe moto, uwe moto, kwenye hiyo nyumba yako, kwenye hiyo ndoa yako, uwe moto wa Bwana, uwe moto wa Bwana kwenye hiyo familia yako, uwe moto wa Bwana wake, uwe moto wa maombi wake, uwe moto, uwe moto, uwe moto wake ndani yako, uwe moto wake ndani yako, uwe moto, uwe moto, hicho kilicholala ndani yako, uwe moto upite, uwe moto upite, uwe moto uamshe, uwe moto upite ndani yako, uwe moto, uwe moto, uwe moto wa Bwana upite, uwe moto wa Bwana upite. Hayo malango yanaachiliwa, hayo malango yanakuwa wazi kwa sababu moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita kwenye hayo malango, huo moto unapita, hayo malango yanaachia, hayo malango yanaachia, hayo malango yaliyokufunga, hayo malango yaliyokushikilia, hayo malango yaliyokukamata, Hizo kamba, hizo kamba, huo moto unapita, huo moto wa Bwana unapita, huo moto, huo moto, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto, huo moto unapita, unapita. Hicho kichaka kilichowekwa juu yako, huo moto wa Bwana unapita, huo moto unapita. Hicho kichaka kinaungua, hicho kichaka kinateketea. Huo moto wa Bwana unapita, huo moto unapita, huo moto unapita. Hayo mashimo yanaondoka kwako, hayo mashimo waliokuchimbia, oh, huo moto unapita, huo moto wa Bwana unapita, huo moto unapita. Malaika aliyebeba moto anapita, anapita, amesimama kwenye hayo malango yako, kwenye hayo malango yako, hapa ulipo moto unapita. Unayetutazama, huo moto wa Bwana unapita, unapita kwa watoto wako wote walioshikilia familia yako, wanaachia watoto wako, wanaachia. Huo moto unapita, huo moto wa Bwana unapita, huo moto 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 unapita kwenye yale mashamba yako, kwenye biashara yako, wote waliokaa hapo, oh, walio kinyume na ufalme wa Mungu, kwenye hilo jengo lako, huo moto unapita. Wachawi wote wanaondoka, wachawi wote wanateketea, wote waliokamata malango yako, huo moto wa Bwana unapita. Achia malango, achia malango yetu, achia malango yetu. Huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto unapita, huo moto, huo moto. Hilo radi linapita, hilo radi la moto linapita, hilo radi linapita, hilo radi linapiga, linapiga hizo nguvu za giza, linapiga wa uchawi, linapiga wa ushirikina. Hilo radi la moto, hilo radi la moto kwenye hiyo nyumba, kwenye hiyo biashara, kwenye hilo soko, hilo radi la moto lipite, hilo radi lina radi, hilo radi linapita, hilo radi lipige, hilo radi linapita. Miungu yote inaachia, hilo radi la Bwana linapita, hilo radi la Bwana linapita kwenye hiyo miungu ya ukoo, hilo radi la Bwana linapita, hilo radi lipite, hilo radi lipite, hilo radi lipite, hilo radi lipite, lipige wote, lipige wote, wote waliokaa kwenye malango wapigwe kwa radi, wapigwe kwa moto, wapigwe kwa moto, kwa ile fimbo ya chuma, hilo radi lipige, wa moto, wa moto, wa moto, wa moto, wote waliokaa kwenye malango yangu, ninapeleka moto wa Bwana, ninapeleka moto wa Bwana, huo moto unapita, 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 huo moto unapita.
Hey, robo sakata ropo kora baba horibo seke fire horebo saka Rekorebo seke tete horibo saka rapo koria baba rama sakata rapo kosekete. Nimekataa kuwa mtumwa wa fikra. Oria basaka, huo moto wa Bwana upite kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekataa uzao wangu hautatumikishwa. Oria basaka ekorebo sakata yapakoria baba ekerebo sandara. Nimekataa, hakuna giza litakalonizuia. Huo moto wa Bwana heri ya masaka yapayakata. Nimekataa wala sitazuiliwa. Huo moto wa Bwana ya. Nimekataa wala sitazuiliwa na mtu wala na roho. Ya. Acha moto ulao utembee, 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 utembee. Nimekataa kukaa kwenye ukiwa, nimekataa, wala hakuna mauti itakayotembea nami. Nimekataa, wala hakuna giza litakalotembea nami. Heri ya basaka, acha moto upite, acha moto upite, acha moto upite, maana nimekataa, hakuna roho ya giza itakayonifuatia nyuma. Heri ya basaka Reyada rapo koria baseke, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nimekataa, hakuna wingu la giza litakaloambatana nami. Acha moto upite. Oria basaka, oria pakadadadada. Oh fire, oh fire, oh fire ya, oh fire ya ya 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 ya. Nimekataa, hakuna msongo wa giza utakaoambatana nami.
Kuna mawazo ya shetani yatakayoambatana nami, nimekataa. Let fire burn, let fire burn. Ayakatata, ayapalatai, ayakatata. Nimekataa kuwa mtumwa oriabasaka riketeyata, wala mimi sio mtumwa wa shetani, wala mimi sio mtumwa wa umasikini, wala mimi sio mtumwa wa magonjwa, wala mimi sio mtumwa wa shetani. Nimekataa. Let fire burn. Ayayaya, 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 ayayaya. Huo moto wako Bwana wake ndani yangu, wake ndani ya mama huyu, wake ndani ya baba huyu, wake ndani ya kijana huyu, ili kila kamba inayomzinga kwa upesi, ili kila roho inayomzinga kwa upesi, ili kila dhambi inayomzinga kwa upesi iteketee, iachie, ili kila nyororo vilivyofunga mahali ziyeyuke kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Fire! Aikanabaheteshata. Hey! Hey! Jesus. Heria baba sekete. Ora baba baba sandare bakoria. Uzao wangu hautatembea kwenye utumwa. Wanangu hawatatembea kwenye giza. Horia basekete. Hatima yangu haitaongozwa na kuzimu. Kera masakata. Nimekataa. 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 Hasa moto wa Bwana uwake. Nimekataa. Nimekataa. Hapana. It is impossible. Heriba sakata. Heriba sakata. Maisha yangu hayataendeshwa na roho za kutoka kuzimu. Hatima yangu haitaendeshwa na mapepo na wachawi, wala wakuu wa giza hawataamuru kesho yangu iweze, wala majeshi ya pepo hayataiamuru kesho yangu iweze. Hayayayayaya. Wala wenye mamlaka hawataiamuru kesho yangu iweze, wala falme za giza hazitaiendesha kesho ya mtu hapa. Ayayayaya. Ayayayayaya. Acha moto wake, acha moto wake, acha moto wake. Fire! Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Holy Ghost fire! Kwa ajili ya hatima ya mtu hapa. Holy Ghost fire! Kwa ajili ya kesho ya mtu hapa. Holy Ghost fire! Yekepalatusaka yeriba baba yeriba sekete, kwa jina la Yesu aliye hai. Jesus. Sema kwa jina la Yesu, mimi hapa sitatumikishwa na roho ya giza. Nimekataa kuwa mtumwa. Uzao wangu hautaendeshwa na wachawi. Uzao wangu hautaendeshwa na mizimu. Nimekataa, nimekataa, nimekataa. Hatima yangu haitaendeshwa na mapepo. Kesho yangu haitaamuliwa na wakuu wa giza wala majeshi ya pepo wabaya. Kesho yangu haitaendeshwa na wenye mamlaka. Kesho yangu haitaendeshwa na falme za giza. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kila roho iliyosogea ipigwe, ipigwe. Achia, achia, achia kila roho iliyokamata uzao wangu. Fire, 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 fire! Achia, achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Chapie Bwana makofi na vigelegele. Ongeza makofi yako kwa Bwana. Jesus, Jesus. Kaa, chukua nafasi ukae. Kaa hapo ulipo. Hey mama. Hey mama. Haleluya. Haleluya. Unanisikia vizuri? Nasema hivi, kesho yetu haitaamuliwa na watu wa giza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, wana wa Mungu. Kesho yako haipaswi kuamuliwa na wakuu wa giza. Unanielewa vizuri? Wala wachawi hawapaswi kuwa na mchango wowote kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wala waganga hawapaswi kuwa na sehemu kwenye maisha yako, wala mizimu, iwe ni ya ukoo ya babu, sijalifanya nini babu kafanya yeye, kama ilivyoandikwa, mwana hata ubeba uovu wa babaye. Bwana Yesu asifiwe. Wala hakuna sehemu ya kuzimu itakayoambatana na wewe kwa jina la Yesu. Nisikilize vizuri. Nimeshakwambia tunahitaji udhihirisho wa mtu wa ndani. Tunahitaji ufanyeje? Udhihirisho wa mtu wa ndani. Udhihirisho wa mtu wa ndani. Udhihirisho wa mtu wa ndani. Anahitaji nini mtu wa ndani ili atokee? Anahitaji moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Anahitaji njaa. Atokee mtu mwenye njaa na shauku. Anahitaji nini? Anahitaji neno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kitu kingine anahitaji nini huyu mtu wa ndani ili adhihirike? Kinahitajika kitu kimoja kikubwa sana kinachoitwa kuwa na maono na kuyaendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Kuwa na maono na kufanyaje? Na kuyaendea. Usipoenda hautakutana na Mungu. Nimeshakwambia tangu jana kwamba kama ilivyoandikwa kwenye ile Mithali sura ya 29 mstari wa 18, mtu asiye na maono hawezi kujizuia, anaendaenda kokote kule, anafanya chochote kile. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tumeumbwa kwa kusudi. We are here purposefully. Tupo kwa ajili ya kusudi fulani. Hakuna aliyeletwa duniani kushangaa shangaa. Hakuna aliyeletwa duniani asiye na jambo. Nikakwambia ukimwona mtu anazunguka zunguka tu, aelewe, ujue there is something wrong. Kuna kitu hakiko sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia hivi kwamba ili uone udhihirisho wako na uwezo wako wa ndani utokeze, unahitaji kuwa na jambo alafu uliendee. Huwa tunafundisha hapa kuwa na maono, kuwa na maono. Msisitizo hapa kwenye hii point ni kuliendea jambo. Haleluya. Unanisikiliza vizuri? Nikufanyeje? Ni kuliendea jambo. Ndio msisitizo wetu mkubwa. Kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 17 mpaka ule wa 24. Mstari wa 17 wa Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 17. Nimejaa upako, mnisamee. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 17 mpaka wa 24. Wanaoandika 80. Rekebisha 20 17 24. Ukisoma hii habari, nimesema hivyo hivyo. Aha. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 17 mpaka wa 24. Si ndio hivyo? Kwani nimekosea wapi? Mmesikia nimesema nini? Mimi nimeomba msamaha. Mimi. Nyewe mnaota nyewe. Nisikilize vizuri. Neno la Bwana linasema hivi kwamba toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi, ya kwamba sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwambia na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Mstari wa 22 anasema hivi, basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefanyeje? Nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayofanyeje nikuta huko. Anasema isipokuwa kwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja.
Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu. Tuishie tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana Mungu. Ukitaka kwenda mbali na kufanya maajabu, hakikisha una maono halafu unayaendea. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanashindwa kutoboa kwenye haya maisha, wanashindwa kutokeza kwenye haya maisha, wanashindwa kufanya maajabu kwenye haya maisha. Moja, hawana mwelekeo. Unanisikiza vizuri? Mbili, wanaogopa. Tatu, wanaogopa. Hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnacheka? Nimekosea wapi? Leo nimevurugwa. Nasema hivi, asiye na maono hana mwelekeo. Unaenda wapi? Lengo lako ni kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Maisha yako yanakwenda wapi? Una nini hasa cha ajabu ambacho wewe unatamani kukifanya kiasi kwamba mbingu zisimame pamoja na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Je, maono yako ni kuishia kuuza kibanda cha nyanya? Ndiyo hayo unataka utishie, yani mbingu zisimame na wewe kwa sababu ya kibanda cha nyanya? Bwana Yesu asifiwe. Unataka mbingu zisimame na wewe kidedea, yaani jicho la Mungu lisikapue liwe linakutazama tu kodo asubuhi, mchana, jioni, kila wakati, kwa sababu ya kibanda cha mkaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa lipi ambalo wewe unalitazama ndani yako, unalo, unalifuata, unataka mbingu za mbingu za Bwana zikae attention kwa ajili yako, zikikuangalia na kutembea na wewe? Kwa lipi? Kwa lipi? Je, wewe umeletwa duniani kuishia kuuza mchicha? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeletwa duniani kuishia kuwa mtu wa mshahara wa 700,000 kwa mwezi, wa milioni kwa mwezi, na unanenepa. Nimewambia jana, unanenepaje wakati unaingiza milioni kwa mwezi? Unapata wapi nguvu ya kunenepa? Unalala koro saa 4 mpaka asubuhi. Unapata wapi wewe ujasiri? Yaani hata shetani anahangaika na wewe kwa lipi? Bwana Yesu asifiwe. Wewe utaishia kushindana na mapepo. Sikiliza. Kwenye ulimwengu wa roho nilizungumza wiki jana, ranks za roho zipo. Kuna Biblia imesema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali tunashindana na nini? Na kuna alianza juu, ngoja nianzie chini. Kuna majeshi ya pepo wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mapepo ambayo yanawapatapata watu tu. Haleluya, wana wa Mungu. Hey, unakutana nayo tu mtaani, umetamka mapana imekupata, sijui nini, mara yani mara tumezungua zungua tumekupiga homa mara nini, yani tule hatuelekeleweki tule, tuna test tule tuna mapepo. Ambapo ukituleta hapa kaza tukisema toka, unasikia, kuna kitu kinaitwa wakuu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni aina ya roho ambazo zinamiliki maeneo. Ni aina ya watawala ambao wanashikilia maeneo. Wanawekwa na nani? Na wenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye mamlaka ndio wanaokaa na kufanya maamuzi kwamba haya maisha ya huu ukoo yaendeje, hili eneo liweje. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana Mungu. Alafu wakuu wa giza wanaingia katika utendaji wa utekelezaji wa kilichotolewa. Kwa hiyo judgment kwa habari ya hatima ya mtu inafanyika kwa level ya wenye mamlaka. Ukikutana na roho zinazoshikilia koo, Yale sio mapepo. Ndio maana utakemea kemea na wewe hayatoki kirahisi. They are not demons. Are princes, ni roho zenye mamlaka ambazo zinafanya judgment kuhusiana na utawala wa mahali fulani. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na rohoni tunapoongezeka, maana yake unatakiwa uende. Ukiwa mtu wa kawaida kawaida utashindana na mapepo, na ndio kitu ambacho watu wengi wanashindana nacho. Unatakiwa utoke mahali hapo, kwa sababu ili upasue uende mahali, unatakiwa uachane na mapepo, uende ukutane na wakuu wa giza waliotumwa na wenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Sasa kuna watu hapa, yani wewe unasumbuka na mapepo, ndio anaroga biashara. Mapepo hayawezi yakaroga kampuni, kwa sababu a man with a company is out of the level of demons. Kwenye ulimwengu wa roho anaenda mbali. Wewe yani huwezi kuwa na hatima kubwa. Wale wanaouza mchicha, wenye mchicha mtanisamehe leo. Vitu vidogo vidogo vile. Yale maono madogo madogo yale utasumbukana na mapepo. Lakini watu unaenda mbali. Na haya mapepo haya mbingu haziwezi zikashtuka kwa ajili ya mapepo. Yaani wewe huwezi kutesa na pepo mbingu zikashtuka zikatikisika kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana Mungu. Kwa sababu level ya ufalme wa Mungu, mamlaka za kimbinguni zinashindana na falme za giza pamoja na wenye mamlaka. Hapa ndio kuna bato ya maana. Hapa ndio kuna pambano. Hapa ndio kuna mtiti unapigwa, mbingu zinafunguka shwa, zinakaa, zinatembea na wewe, zinakuangalia kwa jicho la ajabu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho sio cha kawaida ambacho kiko ndani ya mtu. Hichi kitu mapepo na majeshi yake ya kuzimu yamekiangalia, hawawezi kuendo, hawawezi kukabiliana nacho. Ni jambo la ajabu ambalo liko ndani ya mtu, ni kitu kizito na kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Wanafikiri ni rahisi mtu ambaye ni nyepesi, mtu ambaye ndani yake kila wakati amekaa ameingia form 1, form 2, form 4, form 6, chuo, anamaliza chuo, anaingia kazini, yeye ndoto yake anataka kuwa rais wa nchi, to take control over all of the nations. Huyo mtu hicho kitu kwa kukiwaza tu na kuanza kukifikiri ndani yake, mapepo hayawezi kumsogelea kwa sababu amewaza out of. Anatembea kwenye frequency zingine ambazo sio za kawaida. Mawazo yake, sikiza, kuwaza hivi vitu ni vya rohoni. Kuwaza kwake, kufikiri kwake si kwa namna ya kawaida, si kwa level za kawaida kawaida. Kumbuka wewe ni Mungu kwenye hii dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Mtu ambaye amekaa ndani yake akiangalia hivi anaona kiwanda alafu anakiendea, anaona kampuni kubwa alafu anaiendea. Hizi frequency za huyu mtu sio frequency za kushindana na mapepo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana matajiri hawaanguki mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kilichoko ndani ya tajiri ni level ya juu kuliko mapepo. Ni za kimamlaka, anashindana na vitu vya juu. Huwezi kukuta tajiri yuko how comes? Haiwezekani. Kwa sababu nini? Kilichoko ndani yake mapepo hawawezi kukiendo, mapepo hawawezi kustahimili. Ni kitu cha ajabu, ni kizito, ni kikubwa, kinawaka, ni cha kiutawala, ni cha kiumiliki, kuchukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Sio cha level hii ya kawaida kawaida, sio cha kuishia hapa miongoni, hapana. Ni kitu ambacho kinataka kisikike all over the nation. Afrika isikie, dunia isikie, Tanzania isikie, Iringa nzima isikie. Sio jambo la kawaida.
Mapepo hayawezi yakasogea. Kuna vita nyingine utaziepuka kwa sababu ya maono ulio nayo. Haleluya, wana wa Mungu. Nimekupa siri leo why wenye pesa hawaanguki mapepo. Maono yaliyo ndani yake, maono ni roho kamili. Maono ni roho kamili inayotenda ndani, kazi ndani ya mtu. Kadri maono yanavyokuwa makubwa, ndivyo ambavyo unabeba roho kubwa ndani yako juu ya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Unapobeba roho kubwa ya hicho kitu, huku chini umeshatoka wewe, yani kwa kubeba tu maono, kuna level za mapambano umeshavuka. Wewe ushindana vitu vidogo vidogo hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Haleluya. Badilisha betri hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kule tunatunishiana mamlaka. Kadri ambavyo una focus sana, ndivyo ambavyo territory yako inapanuka. Bwana Yesu asifiwe. Kadri ambavyo una speak kwenye jambo lako, ndivyo ambavyo mamlaka yako na uwezo wako unakuwa na nguvu rohoni. Unanielewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vita ya huku juu ni vita ya protokali. Hawaji tu. Hawasogei sogei tu kirahisi. Wewe unahangaika na mapepo kwa sababu huna maono. Huna kitu cha kumtishia shetani. Huna kitu ambacho utazifanya mbingu zisimame. Wewe Roho Mtakatifu anakusaidiaje? Kadhalika Roho tusaidia katika kuomba, katika kuugua kusikoweza kutamkika. Yaani Roho Mtakatifu augue kwa sababu ya kuuza mkaa. Eri ya mashanda rabosi. Hii kitu cha ajabu nazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Mimi simsemi mtu hapa. Ninakufungua ufahamu na akili zako ili uelewe, ujue. Yaani Roho Mtakatifu augue kabisa. Yeah, kwa sababu ya leo ni siku njema sana. Usiku nimepambana na shetani na leo atanikoma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni namba nyingine hii. Sikiliza nikwambie kitu kimoja cha muhimu sana. Mbingu haziwezi zikasimama kidedea na wewe kama huna mahali pa maana unapoelekea. Mungu anajitukuza kwa kufanya vitu vikubwa, Mungu haonekani. Vitu vikubwa. Tushindanie juu, sio huku. Huku chini, huku hapana. Huku chini hamna, huku chini, huku hapana. Utamtukuzaje Mungu kwa namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Atokee jitu moja ambalo lina Mungu, ambalo lenyewe limeamua ndani yake kuwa na maono ya kufanya jambo la utisho. Yaani kwenye swala la kibiashara anayetikisa hapa Iringa ni nani? Asas. Ndio. Sasa wewe unataka ushindane na Asas, una maono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Kwa sababu yule kwa namna ya rohoni, sikiliza nikwambie, kwa namna ya rohoni kitu anachokifanya, maono alio nayo, yule yupo kwenye milki. Bwana Yesu asifiwe. Ile ni milki alionayo.
Sasa ili apatikane mtu wa kumwangusha, lazima apatikane mtu mwenye miliki na yeye, ili waendane, washindane, wapambane hapo. Sasa wewe miliki ipi? Yaani mbingu ziwekeze ndani yako kwa ajili ya jambo lipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Nani mwenye maono ya kupambana huyu mtu ili mbingu zisimame na yeye? Nani mwenye maono ya kushindana na huyu mtu ili mbingu zisimame kidedea na yeye? Nani? Bwana Yesu asifiwe. Unauza mgahawa pale nje pale, unataka mamlaka hiyo. Yaani Mungu akuwekezee kwenye kamgahawa. Sisemi usifanye, lakini sio macho yako, akili yako, ubongo wako umelala hapo. Kuna mahali unabidi uone, alafu uanze kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio mbingu zitashtuka, zitasema kuna mtu hapa ambaye amekubali kwenda, amekubali kuchukua hatua, amekubali kufanya maajabu. Kwa hiyo jicho la Bwana litakuwa linakuangalia mchana na usiku. Mbingu zitatembea na wewe kwa sababu kuna kitu ambacho wewe umekubali kukifanya ndani yako, kitokeze, kilete utisho, ili kila mtu atakayekuwa anaangalia aseme hapa sio pa kawaida. Kuna mahali unatakiwa uketi, ambapo kuna mahali huwa waketi watu wengi, wanaketi wachache, competition yake ni ndogo. Kuna mahali hawaketi watu wengi. Kadri unavyoenda juu ndivyo ambavyo wanaoketi pamoja na wewe wanakuwa wachache katika hiyo level. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Ndio maana unapokuwa kibiashara manake unaongeza faida. Kwa nini? Kwa sababu competitors kwenye ile eneo ni wachache. Waliofika kule ni wachache. Kwa hiyo wewe, ninyi ndio mnaoamua soko liendeje. Haleluya wana wa Mungu. Ninyi ndio mnaoamua soko lifanyeje? Liendeje. Ila sisi sote tunauza bajia za Kalenga stendi ya zamani, wako wengi. Haleluya wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sote tunauza matunda, wako wengi. Tunafanya hizi biashara nini hizi huku, tuko wengi, tumejazana, competition ni kubwa.
Ni kama mtumishi, ni kama vile tunapoanza primary, shule ya sekondari, kidato cha tano na cha sita unakuta wanafunzi wanapungua, kwenda chuo wanapungua hivyo hivyo.
Yes.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata maisha.
No wachache.
Kwa hiyo ushindani unakuwa huku chini, tunakuwa wengi sana, tukipanda tunakuwa tunapungua, tunapungua, mwishoni anakaa mtu pale juu, lazima ainuke mwingine ndio aweze kupambana na yule. Kama hamna, basi anabaki yule pale juu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wana wa Mungu. Haleluya wana wa Mungu. Ni nani mwenye maono ya kukaa kileleni ili mbingu ziende na yeye? Nani mwenye maono ya kukaa angani, ya kumiliki na kutawala, ya kukaa juu kwa habari ya sekta fulani, kwenye jambo fulani, akae pale ili ashindane, ili amiliki, atawale, aamue mambo yaendeje? Nani? Hao watu wa namna hiyo ndio mbingu zinaenda nao. Hao watu wa namna hiyo ndio Roho Mtakatifu anaugua nao. Roho Mtakatifu haugui kwa kuuza mchicha, unaugua wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atokee mtu awe supplier wa nguo Tanzania. Nani asimame awe kama Vunja Bei? Nani asimame awe kama Asas? Nani asimame awe kama Rostam atuzie gesi? Nani? Nani asimame? Nani? Ili mbingu zitembee na yeye. Paulo anasema, najua Roho Mtakatifu amenishuhudia kabisa, ninakokwenda kuna mateso mengi, kuna shida, kuna taabu, lakini kwa sababu ya ile shauku, kwa sababu ya ile huduma niliyopewa, na yahesabu haya mateso kuwa si kitu, maana kuna mahali nataka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu.
Walio na maono na kuyaamua kuyaendea hawatazami nini kinazuia, nini kinawazunguka, wanaenda, maana hawahesabu mateso kuwa ni kitu. Kuna jambo linasukuma, linakereketa ndani, kuna kitu kinawanyima usingizi, kuna kitu kinamnyima hamu ya kula, anataka litokee jambo. Watu wa namna hii mbingu zinaenda nao. Watu wa namna hii mbingu zinasimama naye, mbingu kidedea kidedea, Mungu jicho linamwangalia. Kuna jamaa hapa limeamua kukanyaga miiba, linaendelea, linaona mbele yake kuna giza, anachochora humo humo. Maana Paulo anasema yani sioni, Roho Mtakatifu hajaniambia, lakini nahisi huku mbele kuna balaa huku, lakini ninaenda, siangalii balaa lililoko, mimi naenda, maana kuna kitu kinapaswa kutokea, maana kuna jambo linatakiwa litokee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu kinatakiwa kitokee. Wewe una kitu gani ambacho unataka kitokee ili mbingu zitembee na wewe, ili mbingu ziamue kwenda na wewe? Lazima uchukue hatua, nenda. Nenda. Unawakumbuka wakoma? Achana na wale wakoma wa zamani. Nazungumzia wale wakoma wa Yesu waliokuwa 10. Wamekutana na Yesu ili awaponye. Yesu akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wewe hujapona alafu unaambiwa nenda. Huyu amekuombea sasa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa akili ya kawaida wewe unamwamini Yesu kweli? Si unajua mjanja huyu amechoka anatukimbia. Haleluya wana wa Mungu. Huyu mjanja huyu. Anambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Baba, wewe tumekuona kwa macho yetu na tumesikia habari zako. Kuna kipofu alikuja ukamwekea mikono akafunguka macho. Kuna kipofu alikuja ukakoroga tope ukampaka machoni, alipoenda kunawa akapona. Tumekuona ukifufua Lazaro, kafufuka ukiwa hapo hapo anarudi. Tumekuona watu wanakuja ni wagonjwa wanapona hapo hapo. Alafu sisi tumekuja utuponye, unatuambia twende tukajionyesha kama kuhani. Inakuwaje kuwaje hiyo? Wewe muongo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wale watu walipokuwa wanaenda, wakiwa njiani, ule ukoma ukaondoka, ukawaachia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usisubiri mpaka uone mwanga ndio uende. Nenda, mwanga utatokea njiani. Watu ambao wanatikisaga mbingu ni watu ambao wanafanya maamuzi magumu yaliyoko nje ya uwezo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mbingu zinasimamaga pamoja na wao. Watu ambao wanafanyaga maamuzi, anaamua kufanya jambo, anaamua kuliendea jambo ambalo kwa akili ya kawaida unaona kabisa huyu anatafuta kifo, huyu anatafuta kufa, anatafuta kupotea. Katikati ya safari Mungu huwa anatokeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu umeshindana na Mungu, umemshinda Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Umetoka nje ya asili na kanuni ya kibinadamu. Umetoka nje ya mfumo wa ulimwengu huu. Umetoka nje ya mfumo wa mawazo ya mwanadamu. Umeenda mbali sana. Umefanya maamuzi ya kiwango cha rohoni kwenye mamlaka za Mungu. Unapoenda mbingu zinatokea. Unafanya nini ambacho mbingu ziende na wewe? Unafanya nini? Swali langu, unafanya nini kiasi kwamba mbingu ziende na wewe? Kuna watu wanapiganiwaga na malaika, wapiganiwi na Mungu. Nenda. Nenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Unanisikiliza vizuri? Unanielewa vizuri? Kitu gani ambacho wewe unafanya mbingu zile na wewe? Nataka tuombe hapa. Kuna moto unaenda kuwaka. Mbe nataka point, subiri kwanza. Kile kitabu cha kile kitabu cha Yohana wa kwanza ile sura ya 3. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8. Neno la Mungu linasemaje? Linasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje nini? Kazi za Ibilisi. Shetani yeye amepanda mbegu ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Amewekeza mbegu kuanzia chini mpaka juu, kila mahali. Na Yohana anasema kwa ajili ya kazi hizo za shetani mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za nani? Za Ibilisi. Apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Maono yaliyokuwa ndani ya Yesu mojawapo ni kuhakikisha kazi za Ibilisi zinavunjwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuhakikisha shetani ana be subjected, anatishwa chini ya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo lilikuwa ni kusudi mojawapo la kudhihirishwa kwa mwana wa Mungu. Yesu aliyafuata maono aliyokuwa nayo bila kujali. Unanielewa vizuri? Mpaka lililotakiwa kufanyika likafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Yesu alikuwa ana operate kwenye level za maono ambazo si za kushindana na mapepo. Ndio maana every time Yesu alipokuwa anapita kulikuwa kuna mapepo, mapepo yanapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu level yake alikuwa anakutana na shetani. Alafu shetani ukikutana naye, wala shetani haihitaji ngumi. Ni uwezo wa kuyatumia mamlaka mahali ulipo. Kwa sababu kule tunatamka, tunasema vitu vinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Yesu hakuwa anapambana na mapepo. Aliyekuwa anamfuata Yesu alikuwa ni shetani mwenyewe. Mwamba huyu hapa wa kuzimu ndio anamfuata. Na yeye alikuwa anashinda. Wewe una struggle na tumapepo. Una struggle na turoho tuchafu chafu. Mtu kavunja nazi barabarani, karoho kamekupata. Mtu anakuja wewe, yani hakuna mkuu wa giza anaweza akaja kuroga mgahawa wako. Utarogwa na mchawi wa mtaa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna, kwa sababu huna cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Watakuja wasumbufu. Na huku chini tuko twingi, ndio maana tunaitwa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia majeshi wake tuko twingi. A lot of tumejaa. Tuko tu ngoni tusumbufu kweli kweli. Wewe leo kesho hii, panda juu. Panda juu. Ongezeka, waza mbali, ona vitu vikubwa na uanze kuviendea. Kuna vitu ukianza kuviendea kwenye maisha yako, ulimwengu wa roho unakuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ukianza kuviendea kwenye maisha yako unaogopeka. Unaogopeka. Unafanyaje? Unaogopeka. Na si na watu tu, hadi ulimwengu wa roho unaogopeka. Manake wewe una kitu cha ajabu. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe mfano mwepesi ambao ni mfano mzuri.
Haleluya. Unanielewa vizuri? Lazima upande ili mbingu zitembee na wewe. Mbingu ziamue kwenda na wewe kwa kitu cha ajabu ambacho unataka kukifanya. Unapomwona pale hajaanza, yani yule kaanza kujitafuta kitambo, alikuwa na passion ile ndani yake tangu zamani. Kwa sasa hivi ameketi mahali anafanya na anaendelea. Simama kwa miguu yako. Hey. Hey. Namuonea huruma shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa anachokisema hapa? Unanielewa vizuri? Kwa hiyo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za shetani, kwa sababu ya shauku ya kazi aliyokuwa nayo. Ulimwengu wa roho ulitishwa chini yake. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya mamlaka na uweza na kusudi lililokuwa ndani yake, mamlaka za giza zilikuwa zinatishwa chini yake. Maono ni utiisho ndani ya mtu. Maono ni ulinzi ndani ya mtu. Maono ni nguvu ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Wewe kitu gani kinakunyima usingizi, mapepo au wachawi? Yaani mpaka uangiwe usiku ndio unashtuka. Au wote lidodo libaya ndio utashtuka usiku wa manane. La sivyo ni kororo mpaka asubuhi. Haya, acha wewe ushapata frame kwanza hivi. Bado. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya, wana wa Mungu. Wangapi wana maono hapa? Nyosha mkono juu. Haleluya. Wangapi wana maono? Nyosha tu mkono juu. Kuna wengine hawana, basi ni ya Mungu. Kuna wengine wameamua kunyosha mikono miwili. Mna maono mawili mawili. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niombe na wewe dakika hizi chache. Nataka niombe na wewe dakika hizi chache. Kwa sababu unatakiwa upenye uende mahali. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uvuke mipaka uende mahali, ufanye maajabu. Mbingu zinasubiri mtu aliye tayari kuchukua hatua zitembee na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Usitazame giza, usitazame wanaokuzingua. Focus kwenye maono, watayayuka kwa sababu ya maono yaliyoko ndani yako. Walikuta wanaachia tu, yani wenyewe wana, kwa sababu kuna mtu anaona mbali. Hakuna pepo linaloshindana na mimi kwa sababu maono yangu sinayajua. Haleluya, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ninaenda, sio hapa. Kuna mahali ninakwenda, sio hapa. Kuna mahali nikikaa ninapaona, sio hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wana wa Mungu. Haleluya, wana wa Mungu. Kuna mahali ninakwenda, naiona ramani ya dunia kwenye ufahamu wangu. Ninaona ninakwenda huku na kule. Ninaona. Kuna mahali naona. Maono ni kama moto. Leo nimeongea vizuri leo. Hebu nipigie makofi kwa Bwana. Nipe 10,000. Hata ahadi basi. Sema, Mungu Baba, mchana wa leo nimekuja kwako. Mchana wa leo nimesimama kwenye malango haya, maana ndani yangu yako maono, iko ndoto niliyo nayo. Kuna mahali ninaenda, kuna mahali ninaenda, kuna mahali ninaenda. Kwa jina la Yesu ninaamuru mbingu zipasuke, anga liachie, milima ipasuke, mabonde yasawazishwe. Kuna mahali ninaenda, kuna mahali ninaenda, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninaamuru anga lifunguke, Anga lifunguke, mbingu ziwe wazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mahali ninaenda, kuna mahali ninaenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huko ambako ninaenda lazima nifike, lazima nifike. Ninaenda, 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 ninaenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna mahali ninaenda, na leo hii ninaamuru, ninakokwenda lazima nifike, lazima nifike, lazima nifike kwa jina la Yesu. Hakuna yeyote wa kunizuia, hakuna yeyote wa kunizuia, hakuna yeyote wa kunipinga. Maono yangu lazima yatimie, lazima yatimie, lazima yatimie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shikanani mikono watu watano watano, haraka haraka, chap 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 chap, tengeneza duara la watu watano. Sawa, kama mkizidi, it is not a guarantee, sio sheria, sio sheria. Funga ni duara. Dada Rosi, funga duara. Ya baradas yoroboshakata oribashandarabokorobatiki yakarabashandarabokoroboshaka orobokorabasekebirihatamarada. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kule ambako tumeandikiwa lazima tufike, lazima tufike kwa jina la Yesu. Yeyote anayeinuka, yeyote aliyeinuliwa ili kushindana nasi apigwe, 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 apigwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima maono yetu yatimie, yatimie, yatimie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mchana wa leo tunaachilia moto wa Bwana, moto wa Bwana uwake, uwake kwenye maono yetu. Moto wa Bwana uwake kwenye maono yetu kwa jina la Yesu. Tunaenda kama moto, tunatembea kama moto kwa jina la Yesu, tunatembea kama moto. Mchana wa leo tunatiisha, tunatiisha majeshi ya pepo, wakuu wa giza, wenye mamlaka, waliokaa kwenye viti vya utawala wa kazi yangu, waachie, waachie, waachie kwa jina la Yesu. Sikiliza, ili ukae kwenye nafasi ya maono kwenye ulimwengu wa roho, lazima muondoe aliyekaa hapo. Hakuna kiti kilichoko wazi ulimwengu wa roho. Kila kiti kina mmiliki wake. Ukitaka kumiliki soko la uchumi Iringa, lazima useme na yule aliyekaa kwenye kile kiti ulimwengu wa roho, ili ukae wewe, ili ukae kwenye eneo la uongozi, kwenye siasa, mahali popote kuna aliyekaa hapo, lazima apishe ili ukae wewe. Sema kwa jina la Yesu, kila aliyekalia kiti cha maamuzi juu ya hatima yangu, kila aliyekalia kiti cha maamuzi juu ya maono yangu, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hao wenye mamlaka waliokaa kwenye nafasi yangu, achia, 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 Omba mwenye, ombeni, ombeni, ombeni hapo, omba, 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 ombeni hapo. Rapo sekete rapapa sekete riaba robo sakata. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninawaondoa wenye mamlaka ya giza waliokalia viti vya maamuzi ya kiuchumi. Ninakuweka wewe ambaye ndani yako una maono ya kibiashara, una maono ya kufungua kampuni, una maono ya kufanya biashara kubwa. Ninawaondoa wenye mamlaka ya giza waliokaa kwenye hivyo viti vya kimaamuzi. Ukae wewe, ukae wewe, ukae wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ori ya basoka, wenye maono wakae, wakae kwenye nafasi za maamuzi, wenye maono wakae. Oh, uketishwe na Bwana. Rakatoyata ayayaya rakatatatata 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 yapakatoyakata iyayayaya. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ninapindua pindua viti vya utawala vya kuzimu. Kiti chako kiweke hapo, ukae, ukae, umiliki soko, umiliki, umiliki, umiliki kwa jina la Yesu. Ukae hapo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Maono ya huduma na maono ya huduma, ukae, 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 ukae. Huyo mtawala wa kuzimu aliyeweka hapo ili kuoperate mifumo ya kukuzuia, huyo mtawala aliyekaa kwenye kiti ili kushughulika na wewe, ninapindua, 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 ninapindua. Ukae wewe kwa jina la Yesu aliye hai, ukae wewe. Rakato yakata oriabasakata ikarabaseke yapapapapapa yapapapapapa yapapapapapa. Uingie hapo kama moto, uingie hapo kama moto, uwe moto wa Bwana wake wale wenye maono, moto wa Bwana wake wale wenye ndoto, wale wenye maono, moto wa Bwana wake wale wenye maono, moto wa Bwana wake, moto wa Bwana wake, moto wa Bwana wake wale wenye maono, wale wenye ndoto. Inuka na utawale, nenda ukatawale kwenye sekta ya maono yako. Wale wenye ndoto, wale wenye maono, nenda utawale, nenda, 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 tamka neno, tamka neno la utawala, tamka neno la kumiliki, tamka neno, tamka neno. Wenye ndoto kubwa hawazuiliwi na mapepo, wenye ndoto kubwa hawazuiliwi na wakuu wa giza. Vita vyao vizidi ya wenye mamlaka. Nenda, nenda, usishindane na mapepo. Nenda ng'oa, ng'oa waliokalia kiti chako, ng'oa wanaoendesha mfumo wa uchumi, ng'oa wanaoendesha mfumo wa huduma yako, mfumo wa kipawa chako, ng'oa hapo, ng'oa hapo, uketi wewe, uketi wewe. Rakato rakata rakatatatata rakatatatata yakata yakata rikapalato yakata eya baba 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 eya baba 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 rakatatatata rakatatatata eya kapalatai eyakatatatata ekapalakato yakata ekalabakasakata. Oh, nina ndoto, nina ndoto, ninayo ndoto, ninayo ndoto kwa ajili ya Tanzania, ninayo ndoto kwa ajili ya Afrika, ninayo ndoto kwa ajili ya Ulaya, nina ndoto kwa ajili ya Afrika, nina ndoto kwa ajili ya dunia. Kila anayenizuia ninamwondoa hapo, ninaketi kwa jina la Yesu. Nina ndoto. Rakato yaka yapapapapa yakatatata nikatabalata ayayayayaya ayayayayaya ayayayaya. Nina ndoto. Rakato yaka rapapapapa zelebalakata lindaradabakoria ya baba baba ya baba baba ya baba baba ya baba baba ayada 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 aya baba baba ayada. Kwa jina la Yesu, nenda, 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 tiisha, tiisha, uketi hapo mwanangu. Wewe una ndoto kubwa, ndoto yako lazima itimie. Pray, pray, pray. Ndoto yako lazima itokeze, lazima itimie. Rata Riatai, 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 yakatai, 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 yapapapapa, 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 yakatukata, yapapapapa. Ndoto yako itokee, ndoto yako ionekane, ndoto yako idhihirike, lazima itokee. Wakukupinga hajazaliwa, wakukuzuia hajatokea bado, wala hayupo. Wakuzuia ndoto niliyo nayo, wala hayupo. Wakuzuia maono yangu, bado hajazaliwa, bado. Eya baba baba, eya baba baba, ei kalabasakata, rakatukata, yepapapa, yakatabakada, aisakada, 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 yapakatoya, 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 yapakatoya. Kuna mtu anapenya, kuna mtu anapaa, kuna mtu anaenda. Rakatoya kata. Resadadada, resadadadada, resadadadada, yatatatata, yatatatatata, yatatatatata. Wa moto wa Bwana wake ndani yako, wa moto wa ile ndoto, wa moto wa yale maono, ule moto, ule moto. Isakapa, yakatoikata, yakatotatata, reketatata, yapalateikata. Omba, omba, pray, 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 pray. Kuna jambo linafanyika, kuna jambo linatokea, kuna watu malango yanafunguka, kuna watu kuna kamba zinakatika, kuna watu moto unawaka. Eya da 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 da, eya da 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 da, eya da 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 da, eya da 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 da, aya, aya, aya. Nina maono, nina maono, nina maono, lazima yatokee, lazima yatokee. Nina maono, nina maono, nina maono. Afrika lazima igeuze. Oh, riabakata. Nina maono. Tanzania lazima igeuzwe. Riakadadadada, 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 yapalata, yapalatai, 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 ayakata, ayakada, ayakada, ayakada. Mapepo hayawezi kuzuia, wala wachawi, wala wakuu wa giza, wala wenye mamlaka, wala falme. Maana nina ndoto, maana nina maono. Ayadadada, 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 yapalado, yekebalada, yanabalakada, ashalabaladada, eshebalada, esalabalada, esalabalada. Iendee ndoto yako kwa jina la Yesu, iendee ndoto yako. Uko moto hapa, iendee maono yako. Lazima wewe udhihirike. Iende, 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 iende. Rakatatata, rakatatata, rakatatata. Omba, omba, vuka mawazo ya mwanadamu, vuka akili ya kibinadamu, vuka mipango ya kibinadamu, yatamke yale ambayo hayapo, yaseme kwenye hiyo ndoto yako, yaseme yaliyoko nje ya uwezo wa mwanadamu, yaliyoko nje ya mfumo wa dunia hii. Rakatatatata. Maana mbingu ni mbingu za Bwana, na huko tulikotoka hakuna wa kutuzuia. Tunafanya mambo oriabasaka ekerebosiakata, kama vile Bwana ambaye yeye ni wa utukufu kwa utukufu, kama vile Mungu wetu yeye anabadilika kila wakati, ni mpya. Hakuna kiwango ambacho Mungu anaishia, hakuna kiwango ambacho utukufu wa Bwana unaishia. Yeye ni mpya kila siku, anafanya. Wewe hauna kikomo. Nenda, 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 hauna kikomo. Umetoka mbinguni, wewe hauna kikomo cha biashara, hakuna kikomo cha kazi, hakuna kikomo cha kufanikiwa. Nenda, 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 waza nje ya mawazo ya mwanadamu kwa jina la Yesu aliye hai. Hey. Hey. Sina kikomo, sina kikomo, sina kikomo. Hayupo mwenye kuzuia. Hakuna kikomo, hakuna kikomo.
Tunafanya mpaka tuondoke duniani. Yaani mambo yaendelee kuwa zaidi, mambo yaendelee kustawi zaidi, tunafanya zaidi. Oria wasaka, nenda nenda kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana zikubebe, zikupeleke kwenye maono yako, zikupeleke kwenye ndoto yako, asiwepo wa kuzuia, maana hayupo. Yatadadada, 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 yatadadada. Omba uzao wako, watoto wako, uzao wako uende, uende mahali, uende, uende. Yakatatata, yakatatata, yapalateyata, yandabalakato, aprasayaba, yapalatoyaka, yepokodabalata, yapatadadada. Ninayaendea maono yangu, ninaendea ndoto yangu, ninaendea maono, ninayaendea, ninayaendea. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Rakatatata, rakatatatata, rakatatatata. Wenye ndoto ya kufungua kampuni, nenda kafungue. Rakatata. Wenye ndoto ya viwanda, nenda. Wenye ndoto ya biashara, nenda. Wenye ndoto ya uongozi, endea nafasi yako, itamke hiyo ambayo haipo ili itokee. Nenda, nenda. Wenye ndoto ya huduma, nenda. Rakatatata, rakatayata, rekatatatata. Watoto wako waende, uzao wako uende, nyumba yako iende. Holy Ghost fire. Jesus. Jesus. Hey. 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 Wadhihirike watu hapa. Wadhihirike watu hapa. Wadhihirishwe watu hapa. Ili baada ya miaka michache uwe mtu mwingine. Usiwe hapo ulipo. Baada ya miaka michache uwe mtu mwingine. Unaweza kuachia tu mikono, endelea kuomba mwenyewe. Tunamalizia maombi, achia tu hata mikono. Horia masekete, horobokora basaka, ikarabasekete, horia mandarebo. Uiende ndoto yako baada ya kitambo fulani, uwe mtu mwingine, uwe mtu mwingine, uwe mtu mwingine, uwe kati ya wachache wanaomiliki, uwe kati ya wachache wanaotawala, uwe kati ya wachache wanaofanya maamuzi kwenye soko la biashara Tanzania, uwe kati ya watu wachache wanaofanya maamuzi ya huduma, uwe kati ya watu wachache wanaofanya maamuzi, wanaoleta mageuzi. Usisubiri watu waamue ndio utende, ukawe mmoja hao wachache wanaokaa kwenye nafasi kwa jina la Yesu aliye hai. Hey. Jesus. Shika sadaka yako. Nilisema jana tutatoa bahasha, sadaka kwenye bahasha. Kwa hiyo kama ukuwepo chukua bahasha tafadhali. Tuna sadaka maalum hapa. Kuna mahali unapaswa kwenda. Wewe sio wa kawaida. Unatakiwa utokeze. Ufanye makubwa. Ufanye makubwa. Ufanye makubwa. Oh robo shaka. Oh robo bobo shandara babu. Hiriba shakara mahandara babu. Yamandara tapakorobo shekete. Jeveroho tamara handoro babu. Yapakorobo shekete ribahandara namakoria. Oraba shekete rimahandara babu. Yapakorobo shekete. Orobo shakabarada. Ikaraba shendere mokoria. Zeveri kabarahandara bakoria ma. Robo shekete ribahandara bakora. Yapako kakakakata. Ikete boko zakabarada. Ikaraba shandara namakoria baba. Weka sadaka yako kwenye hiyo bahasha. Ni sadaka maalum sana kwa ajili ya maombi haya. Kuna jambo, kuna kitu, kuna mahali anatakiwa watu watokeze hapa. Anatakiwa watu watokeze hapa. Rapakora bashekete. Hii madhabahu inatakiwa izae. Izae viongozi, izae wanasiasa, izae watawala, izae wafanyabiashara, izae wahubiri wakubwa, izae wachungaji wakubwa, izae watu miongoni mwa watu wachache wenye maamuzi katika ulimwengu wa roho kwa habari ya jambo fulani.
Ramashanda rata baba baba oropoko inene sadaka yako ikarabasikiti ikurubushandarada baba ikiribusiakata ikaramahandarada baba roboko rabasikiti. Watokee watu hapa kule kazini ulikoajiriwa, ukawe mkuu hapo, ukawe mkuu hapo. Hebu nena, nena, nena. Unatakiwa uongezeke, ufike mahali uketi kwa ajili ya kufanya maamuzi ya kuwaendesha wengine. Rabahashakabarahanda okorobosekete ikarabashandarada baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana uliye hai, tunataka kwenda mahali, tunahitaji kwenda mahali, tunaenda mahali. Kuna ndoto, kuna maono yanapiga kelele ndani yetu. Oh Bwana, ripoko sakata reboko sakarababa ekerebahandara makoria, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema kwa jina la Yesu, sadaka hii ninaiachilia kwenye madhabahu hii, iwe roho na inene mchana na usiku kwa ajili ya ndoto yangu, kwa ajili ya maono yangu. Hii sadaka isinyamanze, isinyamanze, ipige kelele mbele za Bwana usiku na mchana, masaa yote, majira yote, hadi ndoto yangu itakapotimia, hadi maono yangu yatakapotimia. Na ikitokea upinzani ukainuka, sadaka hii ikukumbushe Bwana ya kwamba kuna mahali ninaenda, kuna mahali nataka kufika, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Chapie Bwana makofi. Amen, amen. Karibu mwinjilisti.
Haleluya. Asante sana kwa ajili ya neno zuri na maombi. Muda wetu umeenda sana. Ni upako, sio sisi. Sawa?